Laana.
Kwa mujibu wa shule amefanyaje?
Amelaaniwa.
Si umfuate hata Yesu amelaaniwa, basi si umwache. Ukisikia kufanywa laana, kwa mfano Qur'ani 19 15:91 ambao
Ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko ya uongo.
Hata Qur'ani imefanywa mkusanyiko wa uongo, basi ni uongo, maana ikifanywa inakuwa. Najaribu kukufundisha Kiswahili. Ikifanywa hakuwa kwa kaburi. Kwa kaburi kulikuwa zile masada ilikuwa imebaki pale, lakini kwa sababu Yesu alikuwa amefufuka na wakakutana na Mariamu akiwa hapa nyuma, wewe unasema alikuwa hajakufa, ametokea na huku nyuma. Sasa nisomee 20:20 hapo hapo Yohana
20:20 Yohana.
Na uchangamke maana muda isiishe kama sijamaliza hoja hii.
Inasema hivi 20:20 kitabu ni cha Yohana.
Ehe. Twende.
Naye akisha kusema hayo, akawanyosha mikono yake.
Ehe. Sasa walienda wote mpaka milango ilikuwa imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Alafu
na ubavu wake.
Rudia tena.
Inasema naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake,
Ehe. Akawaonyesha mikono yake Sasa Yesu alikuwa anawaonyesha ubavu kuna nini na mikono kuna nini.
na ubavu wake.
Mikono kulikuwa na kwenye amepigiliwa mishumari, na kwa ubavu alikuwa amedugwa mkuki wa bavu. Alikuwa ameshafufuka. Sasa ukaenda 16:12 kitabu cha Marko, akasema Yesu alikuwa amegeuka sura.
16:12
Sasa nisomee 16:4.
16:4 kitabu ni cha Marko inasema, hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha viringishwa, nalo lililokuwa kubwa mno.
Ehe. ndio Hey. Maliza. Twende.
Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa mavazi jeupe.
Wakaingia kaburini, Twende. Maliza.
Wakastaajabu.
Hey.
Naye akawaambia, msistaajabu, munamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa, hayupo hapa, hayupo hapa.
Ehe. Twende. Ehe. Hey. Hayuko kaburini. Hayuko, hayuko, Kumbe waliambiwa hayuko hayuko Amefanyaje?
kwa kaburi, kaburini, Amefufuka.
Kumbe Mariamu alikuwa anaona Ndio alikuwa anauliza malaika, mnamtafuta bwana wangu, mumemweka wapi?
hayuko.
Sasa kama alikuwa anamuona hapo, mbona aulize hivyo? Mumemweka wapi? Na unasema ati alikuwa hapo. Malaika anajibu anasema amefanyaje?
Amefufuka.
Amefanyaje?
Amefufuka.
Sasa nikauliza swali, huyu Rusuli akauliza swali, anataka mahali Mungu alimuua ye Nisaidie Qur'ani tafsiri ya barua ya Ibn Kathiri 3:55.
Yesu.
Fafanuzi yake.
Inasema Inasema inni mutawafika.
ndio. Tena mko hapa na mkajaribu kufungua fungua. Mbona mgusi?
Inaitwa tafsirul adhim. Inasema inni mutawafika, Mimi nitakutimizia muda.
ndio, twende. Dakika zimeisha.
Aha.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Majibu yameeleweka. Ila kwa roho ile iliyotiwa giza inakuwa ni shida wakati mwingine. Lakini taratibu taratibu mtu akienda nyumbani, unajua hivi vitu vitatusaidia visaidia. Ukienda kuangalia angalia utapata uzuri. Inawezekana sasa hivi kuna muhemko tu, lakini ukikaa peke yako na simu yako, nenda kaangalie majibu vizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Waislamu takbir. Takbir. Mwenye mimi nagusa kumtetea mwalimu wangu, lakini anafanya nini? Sasa mimi niwaambie hivyo Waislamu, unapoona mwalimu wako anauliza swali na mwalimu wa upinzani anakimbia, anashindwa kujibu, anaishia kulalamika, huyo ndo ushindi kwa Uislamu. Kwa hiyo Mkristo akielewa, karibu kwenye Uislamu. Muislamu ukielewa, dumu kwenye Uislamu wako, ndo dini ya kweli. Dr. Sule, dakika 3 ziada, swali la nyongeza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uzuri ndacha Kiswahili sasa anajua kuamini mwalimu. Mwanzoni hoja yake kubwa ilikuwa kuuawa. Nimetoa ufafanuzi la kuuawa, hasemi tena. Sasa ana shida ya kutambua juu ya swala la laana. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Hiki kipande kitilie mstari, maana imeandikwa. Kwa hiyo mwenye kutia laana ya kutundikwa ni maandishi ya sheria ya Torati. Mtu akikaa msalabani, huyo ndio anakuwa kalaaniwa. Lakini anasema hapana, Yesu kafanywa, hajakuwa laana yeye mwenyewe. Biblia Afrika 3:13 Galatia, utoki mpaka nikutoe roho kwenye hili.
Ni kweli. Kristo ametufidia katika laana ya sheria,
Kristo ametufidia katika laana ya sheria,
akiwa mwenyewe, akiwa yeye mwenyewe, laana, mahali petu,
akiwa yeye mwenyewe, akiwa yeye mwenyewe laana amekuwa laana mahali petu. Aha.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila anayeangikwa kwenye mti.
Maana imeandikwa, Kumbe Bwana Yesu amewafidia Wakristo mahala pa laana. Ina maana yeye mwenyewe Kristo ndiyo laana. Swali langu, unapomfuata mtu aliyelaaniwa au mpango wenye laana, unabarikiwa au unalaaniwa na wewe? Njoni tumwambie watu, wala sio kazi ngumu. Leo nataka tujue Wakristo mmelaaniwa, mna baraka? Jibu swali.
Unakuwa umelaaniwa au umebarikiwa? Mwenyekiti msimamia mwalimu wako, sawa? Ndio kazi ya mwenyekiti kusimamia mwalimu. Kauliza swali, swali linarejewa, watu walisikie. Sikiliza majibu. Mnakuwa mmelaaniwa au mmebarikiwa?
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Naam, kwa nyingine tena, unajua sikio ambalo alisikii sijui ulifanyeje. Karibu sana, karibu sana mtumishi wa Mungu Dacha.
Unajua katika mijadala unaweza ukalemewa, lakini kusema umelemewa ndio inakuwaga gumu. Hauwezi ukasimama hapa ukasema na kweli nimelemewa, unakufa ama hapana. Sasa mimi nimekwambia Yesu amefanywa. Wewe nikikufanya mwizi utakuwa mwizi? Si nimekufanya tu? Nikikufanya mwizi utakuwa mwizi? Yesu amefanywa laana, ametukoboa katika laana ya Torati. Amefanywa laana kwa ajili yetu. Hadi msalabani bila kufanywa laana. Na hili nikusaidia angalau kidogo. Nisaidie Wakorintho wa pili 5:21. Angalau nikusaidie kidogo. Mada hii hakuna Muislamu yoyote anaiweza duniani. Ndio naona Qur'ani iko hapo. Tafsiri ya Ibn Kathir inasema Mungu alimuua Yesu siku tatu, alafu akamfufua. Hawagusi tangu asubuhi. Alafu nyinyi mnaruka, ngojeni. Siku ya mwisho mtakula viboko vile mjawahi. Matatizo. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Qur'ani hiyo hiyo tafsiri ya Ibn Kathir. Rudia.
Inasema, Inni mutawafika, mimi nitakutimizia muda.
inasemaje? Aha. Ndio.
Ayi nini?
ai Hey.
Mumituka, Nitakuwa.
Twende. Aha.
Waqala Ibnu Ishaqa, Na anasema mtoto wa Ishaqa, Ani Idrisa, kutoka kwa Idrisa, Ani Wahabi, kutoka kwa Wahabi, Amatahu Allahu thalathati ayami, Mungu alimuua Yesu siku tatu.
Twende. Hey. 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 Aha. Ndio. Hey. Aha.
Thumma ba'athahu, kisha akamufufua.
Aha. Aha.
Thumma rafa'ahu, kisha akamnyanyua kwake.
Aha. Musikii. Musikii. Ama mfanye vizuri hiyo karatasi mwende murarue. Edeni murarue, chukueni ile Qur'ani iko pale, murarue hiyo karatasi. Kama hamtaki rarueni. Mimi nawasomea Qur'ani, hamtaki kusikia. Ninaomba andiko. Ninaomba andiko katika Qur'ani mzima inasema Yesu hakufa. Kunyeshe mvua ya makunguru. Haipatikani, haitapatikana, wala mpango wa kupatikana haupo. Maandiko ambayo yako ni haya, msomaji.
Mwalimu,
nisaidie 19:33 Yohana Injili.
19:33.
Yohana Injili.
Inasema hivi.
Changamka haraka haraka.
Niko hapo.
Ehe.
19:33 kitabu ni cha Yohana Injili.
Safi.
Biblia inasema hivi.
Ndio.
Lakini walipomjia Yesu.
Rudia tena.
Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa.
Na mada ya leo,
Je, Yesu amekufa?
Andiko linasemaje?
Walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa.
Ili upige, si lazima utoe andiko, hajakufa.
Hajakufa kabisa.
Sasa mnapiga mko na dalili gani nyie? Alafu anasema ati silimuni, mimi ni silimu. Kuna watu wanasilimu kwa pilau, lakini si mimi. Mimi nitasilimu kwa hoja, si kwa pilau au mwanamke. Unajua waliniambia ati oh, silimu nitakuongezea mwanamke. Mimi siwezi kusilimu kwa sababu ya mwanamke. Mwanamke mmoja ananisumbua, niliongezea ingine nitapata, nitaenda pande gani tena? Iwezekani. Ndio unaona sasa, unaona Korani. Sasa ulikuwa nayo hapo tena, unarudi leo hapo tena. Hujapata kenye ulikuwa unatafuta. Si uweke pale akipanda asome. Sasa unapeleka wapi hapo?
Wapelekee msomaji.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imeeleweka ijaeleweka?
Imeeleweka.
Imeeleweka ijaeleweka? Kila Mkristo kuja ngumi.
Imeeleweka.
Kohoa kidogo. Kohoa tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki.
Ndugu yangu mtumishi wa Mungu, endelea kubaki pale mahali kwa ajili ya swali kwa dakika 3. Bwana Yesu apewe sifa. Halo. Ndugu zangu tusikilizane kidogo. Ni kwamba ndugu yetu Ndacha anakwenda kuuliza swali kwa dakika 3, lakini kumbukeni kwamba kuna maswali pia ya wasikilizaji yatakuwepo. Na pia kutakuweko na maswali ya meza kuu hizi mbili. Kwa hiyo tusubiri, hili ni swali lake la pili. Kwa hiyo tunaendelea na swali kutoka kwa mchungaji Ndacha. Karibu.
2:8 Ufunuo. 2:8 Ufunuo.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 2:8 kitabu ni cha Ufunuo.
Safi.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
2:8 kitabu cha Ufunuo inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika.
Kwa kanisa la malaika wa Smirna andika.
Haya ndiyo anenaye yeye aliyekuwa wa kwanza na wa mwisho,
Wa kwanza na wa mwisho,
aliyekuwa amekufa,
aliyekuwa amekufa
kisha akawa hai.
Swali. Swali. Angalia mtu wa kamera, unaangalisha pale, usituangalishe, unaangalisha pale wakihangaika, unamalika hapo. Sasa mnawaamilika hapo. Alafu kuna majori wengine wa kamera hapa wako tayari sasa kwenda kukatakata. Endeni mkatakate na wagoja. Kwanza huyu wazuri ndio mkatakataji original. Soma hiyo ehe.
Inasema hivi, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika.
Ndio. Safi.
Haya ndiye anenaye yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa, kisha akawa hai.
Aha. Aha. Sasa mimi nauliza, huyu wa kwanza na wa mwisho na alikuwa amekufa na akawa hai ni nani?
Naam, swali limeelezwa kwa ufasaha kabisa, Kiswahili kizuri. Karibu sana mwenyekiti mwenza, umkaribishe Dokta.
Waislamu takbir. Takbir. Dr. Sule, nisikilize kwanza wakati unanyanyuka. Swali huyu anayesema haya kwamba yeye ni wa kwanza na wa mwisho, alikuwa hai nini, alikufa na amefufuka, ndio ni nani? Sasa mnanungunika nini? Ni nani?
Kwa hiyo dakta, sisi tunataka dakika 5.
Kujibu dakika 3.
Dakika 5, 5, khamsa, 5.
Asante. Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza hebu tumfundishe Ndacha. Ndacha bwana ameng'ang'ania sana na tafsiri ya Ibn Kathir. Na tangu mwanzo alikuwa anahisi sisi hatutaki kuijibu hii tafsiri. Yale maelezo anayosoma pale, anasoma kauli za wanachuoni juu ya jambo hili. Sasa tunakwenda kusoma maelezo yote bila ya kuacha mwanzo mpaka mwisho, alafu tujue tafsiri yale maneno. Soma na tafsiri.
Na tafsiri inasema ikhtilafu limufassiruna fi qawlihi, tofauti waliohtalifiana katika kauli hii, inni mutawafika wa rafiuka ilayya, kwamba nitakufisha nitakuinua kwangu.
Aha. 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 Ndio.
Qala Ibn Qatada.
Aha.
Alafu baada ya maelezo haya sasa, ya maelezo hao waliowafikiana, wanasema hivi: waqala Ishaqa bun Bashari anni Idrisa anni Wahabi, kwamba akasema Ishaqa bin Bashari na Idrisa, anasema an Wahabi amatahu, kwamba alimfisha Allahu thalatha ayami, kwamba masiku matatu, thumma ba'athahu, kisha akamfufua, thumma rafa'ahu, kisha akamuinua.
Aha. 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 Ndio.
Waqala mudriku arrauqi mutawafika mina dunya walaisa biafati almauti, lakini hii iliyotakiwa mutawafika haina maana kwamba amekufa mauti.
Aha. Aha. Eh. Aha. Eh. Ila
Wa huwa akasema kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa huwa alladhi yutawafakum billaili, anasema kama alivyosema Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiyo Mwenyezi Mungu anaowafisha usiku, yani anaochukua roho zenu usiku, billaili wa ya'lamu ma jarahakum binnahar, na kwamba Mwenyezi Mungu anayajua yanayotokea nyinyi.
kama alivyosema Mwenyezi Mungu. Aha. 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 Aha.
Waqadha, kisha baada ya hapo Allah anasema hivi tena, Allahu yatawaffa la anfusa hina mautiha, kwamba Mwenyezi Mungu anachukua roho zenu mnapokuwa katika usingizi wenu.
Aha. Eh. Ah. Ndio.
Wallati lam tamuti, na wale zile roho zisivyokufa bado, anasema fi manamiha, katika usingizi wao.
Aha. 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 Ndio.
Narudia tena, fi manamiha, katika usingizi wao.
Katika usingizi wao. Aha.
Fayumsiku
Ah.
lati qadha alayhi almaut, kisha anazichukua zile ambazo zimekidhiwa mauti.
Ah. Aha. Ndio.
Wayursilu, na kisha anazirejesha.
Ndio.
Anasema ukhra, zile nyingine, ila ajalin musamma, mpaka ifikie wakati wao.
Aha. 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 Wake ndio.
Inna fi dhalika, hakika kwa hakika hiyo, la ayati liqaumi yatafakkarun, kwamba hayo yapo kwa watu wenye kutafakari.
Na kwa ndio. Ndio. Ndio.
Anasema tena wakana rasulullahi, basi hivyo amekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama yakulu, nasema idha qama minan naumi, anapokuwa anaamka katika usingizi anasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilahi nushur.
Ah. Na akasema Mtume. Aha. Ah. Amesema. Aha. Aha. Ah. Aha. Anasema. Aha. Aha. Ndio.
Kwa hiyo Mtume alikuwa akiamka anasema namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa uhai baada ya mauti yangu, na yeye kwake tutarejea.
Aha. Aha. Ya mauti yangu.
Kwa hiyo hapa kilichokusudiwa inaendelea.
Endelea. Aha. Ndio.
Wakala Allahu Ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa bikufurihim wa qaulihim ala Maryama.
Aha. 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 Aha.
Kwa hiyo akazungumzia na kauli ya Maryam.
Aha.
Sasa kwa tafsiri ya hao wafasiri anasema hivi, kwa mujibu wa hapo anasema wa in man ahli alkitabi wa min ahli alkitabi, na miongoni katika ahli alkitabi yu'minu bi Isa, kwamba wanaamini huyu ya Isa kabla mauti Isa, wanakubali hapa ni kabla ya mauti ya Isa.
Aha. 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 Mhm. Aha. Aha. Ndio.
Sasa kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa hapa, haionyeshi kuwa Nabii Isa amekufa.
Ndio. Ndio. Kufa. Hizo ni fikra za Wakristo.
No.
Ahlal kitabu ndo wana mawazo hayo, na sisi hatukatai mawazo yenu.
Wataka wanaongopea watu.
Mawazo yenu yanabaki kuwa yenu. Tunachotaka sisi maandiko. Wapi Mungu anasema Yesu kafa msalabani? Anauliza swali, nani huyu? Jamani, yule ni ibilisi, shetani. Yaani hilo halina mjadala. Ukisoma katika Ufunuo 22:16, mwanga wa asubuhi au nyota ya asubuhi ni shetani, na kwa mujibu wa Isaya yule ni shetani.
Yaani hayo ndo majibu yetu, hakuna majibu ya ziada, kwa sababu si tunajibu kwa mujibu wa Biblia, hatujibu kwa mujibu wa akili zetu. Majibu yanakuja, yule ni shetani na hakuna kiumbe mwingine, kwa sababu kama itakuwa aliyekufa pale ni Yesu, inabidi mtupatie nyinyi kwanza aya inayoonyesha Mungu anasema Yesu kafa msalabani. Aya hiyo hujaitoa. Asante.
Takbir. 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 Naam, mwalimu lazima huwa hakimbii swali. Majibu ndo hayo.
Bwana Yesu apewe sifa. Ya, nikisoma pale mdahalo wa kielimu alafu nikiangalia jinsi inavyojibiwa na karibu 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 mtumishi wa Mungu.
Tusaidieni na hiyo kitabu.
Sasa nilitoa aya katika Ufunuo 2:8. Nikauliza swali hapo na ninaomba urudie maana pengine hakuwa amesikiliza.
Ufunuo 2:8. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika.
Twende.
Haya ndiye anenaye yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai tena.
Kwa hivyo mimi nimeuliza huyu wa kwanza na wa mwisho aliyekuwa amekufa akawa hai tena. Nikauliza ni nani? Akasema ni shetani.
Ni shetani.
Si ndio amesema?
Ndio.
Na tena hakusoma, amesema na akili 57:3 Qur'ani.
yake. 57
3 Qur'ani.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Samahani, 57:3 kitabu ni cha Qur'ani.
Safi.
Inasema hivi Qur'ani 50
na 7:3.
Oh.
57:3 Qur'ani.
Nimefika hapo mwalimu.
Inasemaje?
Inasema hivi 57:3 kitabu ni cha Qur'ani. Yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho.
Na ile andiko niliuliza wa kwanza na wa mwisho alikuwa amekufa akawa Yeye akasema ni Na Qur'ani inasema yeye ni na Kulingana na sura
hai. shetani. wa mwanzo wa mwisho. shetani ni wa mwanzo na wa mwisho.
Na hapo inasema
yeye ndiye wa mwanzo na wa mwisho.
Kulingana na sura
shetani.
Unaona madhara yenye unaleta? Madhara hata nashindwa hata kutamka, siwezi kutamka. Swali hujajibu wala kujaribu kujibu uwezi. Lakini sina shida kwa sababu najua hauwezi kujibu. Mimi nilikuwa najua hivyo. Sasa ukaja ukaambia huyu bowa akusomee Ibn Kathiri. Akasoma yeye, akasoma yeye, ile hoja nilikuwa nimejenga haujaijibu. Lakini umesoma tu kuna mwenye amesema aliuawa siku tatu, alafu akafufuliwa, alafu akawa hai. Huko chini kwingine ukasema kuna wakati Muhammad alikuwa analala, akiamka anasema nilikuwa nimekufa alafu nikawa hai. Sikatai, maana hilo jina tawafa, mtawafika, hilo jina liko hapo lina maana zaidi ya moja. Sasa ile maana mimi naongelea sio hiyo ya kulala. Katika Qur'ani 3:55 haina maana nyingine. Sasa Qur'ani 3:55 soma commentary ya Ibn Abbas. Anasemaje?
Inasema kwanza.
Ibn Abbas kwanza soma pale juu.
Kwa hakika wanachuoni wote wa lugha ya Kiarabu,
ndio wanachuoni wote wa lugha ya Kiarabu
wanakubaliana kuwa
wanakubaliana kuwa neno tawafa, neno tawafa katika aya 3:55
neno tawafa, neno tawafa, katika aya hii, halina maana yengine yoyote,
haina maana nyingine yoyote
isipokuwa kuchukua. Na wanazuoni wengi mabingwa wa tafsiri ya Qur'ani.
Ndio. Lakini ukienda darasa la 7, 2 toa 5 ni ngapi? Ni hasi 3. Majibu mswadata kabisa, yani swafi kabisa. Mungu akubariki ndugu yangu, ndugu yangu, namna ambavyo unapozi maswali na kujibu hoja.
Kabla sijamnyanyua Dr. Sule, tulikuwa tukitumia generator, sasa umeme umerudi.
Kwa hiyo tunabadilisha kidogo laidi kutoka kuja kwenye umeme, alafu tuendelee. Tafadhali. Naam. Waislamu takbir. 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 Na watu wa media mtuambie sasa kama mpo sawa. Asante. Takbir. Naam. Huwa inaleta raha sana. Unajibu, unamfungia njia mwenzako, akija dakika 3 anaishia kulalamika. Dr. Sule, baada ya Mwalimu Ndacha kutoka pale kuleta lalamiko lake la awamu ya pili baada ya swali la msingi, dakika 5 kwako. Ukimaliza dakika 5 usishuke.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua maswali yako wazi sana. Ukitaka kujua aliyekufa akafufuka, alikuwa hai akawa mwanzo na mwisho ni nani, maelezo haya sifa yake inatajwa katika Ufunuo 22:16. Mimi sitakiwi kutoa mawazo kichwani kwangu, natakiwa nisome maandiko ili nijibu kwa maandiko. 22:16 Ufunuo. Wewe umetoa aya, natakiwa nijibu kwa aya. Endelea.
22:16.
Eh.
Ufunuo. Mimi Yesu.
Mimi Yesu
nimemtuma malaika wangu.
Amemtuma malaika wake awashuhudie watu
kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Mambo hayo katika makanisa.
Mimi,
yani huyo ndo Yesu wa makanisa huyo. Msikilizeni, sio Yesu wa Waislamu, huyo wa makanisa. Endelea.
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa asubuhi.
ndio Unaona, huyu anayesema hapa ndiyo Yesu mwenye sifa ya nyota yenye kung'aa asubuhi. Huyu Yesu wa sifa ya nyota ya kung'aa asubuhi, huyu tunaenda kumtazama ndiyo nani? 14, 16, 12 Isaya.
Afrika.
Kwanza soma hiyo, kwanza soma hiyo ya kawaida. 12:16 Isaya, haraka haraka.
Aya. 12:16
Isaya. Ukimaliza hiyo nasoma Biblia Afrika.
Shengu begi unapeka wapi? Namtafuta kidogo.
Aha, 12:16 Isaya. 14:12 Isaya.
14:12 Isaya. Mbona haonekani hapa?
Isaya ushamwacha huko.
Yuko wapi?
Anza Biblia Afrika wakati hiyo inaangaliwa. Soma hiyo.
Aya.
Aha. Tafsiri kule.
Tafsiri.
Nyota ya asubuhi ni nani?
Nyota ya asubuhi. Kwa Kebli Hailel.
Aha.
Ile ni ile inayong'aa. Nyota ya asubuhi. Luciferi.
Lucifer,
Mchukua mwanga.
Mchukua mwanga
ya ufalme wa Babeli.
Kwa Yesu huyu anayetajwa hapa, Yesu wa nyota ya asubuhi, Lucifer. Isaya 16:12, 14:12.
14:12 Isaya inasema. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni.
Ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
Unaona, nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Huyo ni nani? Nenda kwenye fasiri.
Fasiri.
Hapo hapo chini.
Imprimato.
Nenda kwenye fasiri hapo hapo chini. Huyo ni nani? Ni shetani, halina mjadala. Huyo ni shetani, ndio anayetajwa pale. Kwa hiyo ukituuliza sisi ili tupate majibu, tunatakiwa tutoe katika maandiko. Na maandiko yanasema huyo ni shetani. Soma tafsiri.
Nyota ya alfajiri hapa imefahamika na mababa wa kanisa kama shetani.
Huyo ni shetani. Tena waliotambua jina hilo la baba wa kanisa sio Waislamu. Sasa mnatulaumu nini sisi? Mababa wa kanisa ndio wamefundisha Yesu wa nyota ya alfajiri ni shetani. Sasa sisi tutoe tafsiri gani zaidi ya mababa wa kanisa waliotengeneza Biblia? Masawe anaamua kuisoma tena, alikuwa hana, anatafuta Biblia. Chezea wewe, anaelewa. Kwa hiyo sisi majibu yetu yanatokana na maandiko. Yesu aliyetumwa na Mungu hajafa msalabani. Ndiyo maana hakuna andiko, Mungu mwenyewe kwa kinywa chake anafundisha kwamba Yesu alikufa msalabani. Aya hiyo haipo, haitokei wala haitatokea. Ukristo utabaki kwa fikra zenu na maneno na mafundisho ya Paulo kwa malengo ya kuandaa Ukristo. Sisi hatuendeshwi na akili za watu. Sisi tunaendeshwa na maandiko matakatifu ya Mungu. Asante.
Waislamu takbir. Nilikwambia usiondoke. Usiondoke. Waislamu takbir. Swali sasa linatoka kwa Dr. Sule kwenda kwa Ndacha. Tunaofuatilia hili swali linalotoka kwa Dr. Sule litakuwa ni swali la tatu. Baada ya Dr. Sule kuuliza hili swali, atauliza swali la nyongeza. Tutakwenda kwa Ndacha swali lake la tatu pamoja na nyongeza yake. Halafu tutapokea maswali mawili kama muda utaturuhusu, ima swali moja kama muda utakuwa hauturuhusu kutoka wasikilizaji. Wasikilizaji huko ambao mnafuatilia kwa umakini, kila mmoja ni wakati wake. Saa kama anahitaji kuuliza swali aandae vizuri swali lake. Ikitokea bahati yeye ndio kateuliwa, basi anakuwa amewakilisha umma uliosalia. Tukitoka hapo, swali kutoka katika meza za walimu. Nafikiri nimeeleweka vizuri.
Naam.
Kwa hiyo dakika za kuuliza swali ni tatu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ali. Ali. 27 27 Mathayo.
27 27 Matthew.
Mathayo mtakatifu.
Anasema
Nasemaje?
27 27 ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praetoria, wakamkusanyikia kikosi kizima, Wakamvua nguo, Wakamvika vazi jekundu, Wakasokota taji ya miiba, Wakaweka juu ya kichwa chake muanzi katika mkono wake wa kuume, Wakapiga magoti mbele yake, Wakamdhihaki wakisema, Mfalme wa Wayahudi.
Ndio. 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 Salam. Endelea.
Kisha wakamtemea mate tu, wakautwaa ule mwanzi, wakampiga piga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, walivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua.
Walimvua lile vazi.
Wakalivua lile vazi.
26, anza 26. Vazi la zambarau, amini jekundu. 27 20 ngapi? 26, anza juu pale. Wakamvua mavazi yake.
Ndipo 26.
27 ndio hiyo unayosoma.
Nataka walipomvua mavazi yake haraka haraka.
Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Pretoria.
Subiri. Ukisoma Mathayo 27:27, Bwana Yesu alivuliwa mavazi yake akavikwa vazi la rangi nyekundu.
Nyekundu.
Ukisoma
Kwa swali lililowekwa mbele yetu, nimwombe mtumishi wa Mungu alijibu sawa sawa kabisa. Ninaamini Roho wa Mungu, ninakuombea pia kwamba Roho wa Mungu akutumie vizuri.
Kwanza naona kibarua inaenda kuisha. Mada imeeleweka. Yaani Sule ameelewa mada. Sasa imebaki kujua ni Yesu gani aliyesulubiwa. Kwa sababu ashakubali, kuna Yesu aliyesulubiwa. Sasa nataka kujua ni mgani. Ni yule wa sabarao ama ni yule wa nyekundu? Alafu maandiko yenyewe imempiga chenga. Vile anavyosema si hivyo imeandikwa hapo Sule. Si ati ya kwamba walimuvua lile vazi ndio wakamuvika la sabarau. Lile walilomuvika ndio la sabarau, na ndio katika Marko anasema nyekundu ni hilo. Unaona? Sasa wewe unasema ati walimtoa lile wakamvika la sabarau. Hilo walilomuvika sasa hilo. Sasa hilo walilomuvika ni vazi la kifalume. Ndio unaona walimuvika alafu akaanza kumdhihaki mfalme wa Wayahudi. Sasa hilo vazi la kifalme kwa mujibu wa Biblia linakaaje? 28:5 Kutoka kwanza.
28.
Kutoka
28:5 kitabu ni cha Kutoka.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi. Katika 28:5 kitabu ni cha Kutoka.
Twende.
Nao wataitwaa dhahabu na nguo ya rangi ya samawi.
safi Kuna nguo iko na rangi ya samawi
na ya rangi ya zambarau na ya rangi nyekundu.
na ya rangi ya zambarau Hiyo nguo ni moja tu ambaye ina marangi matatu: samawi, zambarau na nyekundu. Haijase ni hivyo. Wacha kusema hai. Watamuvika nguo ya rangi ya zambarau, nyekundu na samawi. Kwa hivyo Yesu yule aliyevalishwa lile vazi la kikuhani lilikuwa ndani liko na zambarau, lilikuwa ndani liko na samawi, na lilikuwa ndani liko na nyekundu. Kwa hivyo si Yesu wawili waliyesulubiwa, ni yule mmoja akavalishwa nguo ya marangi. Kwa hivyo aliyosema zambarau ilikuwa ndani, aliyosema nyekundu ilikuwa ndani. Kwa hivyo ni Yesu yule mmoja aliyesulubiwa. Huyo Yesu aliyesulubiwa ni yupi? 15:31 Marko.
15:31 kitabu ni cha Marko.
Hey.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
15:31
Marko.
Inasema Inasema hivi katika fungo lake la 31.
hey. Twende.
Kadhalika na wakuu wa makuhani
kadhalika na wakuu wa makuhani
wakamudhihaki wao kwa wao,
wakamudhihaki wao kwa wao, pamoja na waandishi, wakasemaje?
pamoja na waandishi, wakasema, Aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe.
aliponya wengine, Maliza.
Kristo.
Ata nani?
Kristo.
Ata nani?
Kristo. Mfalme wa Israeli. Na ashuke sasa msalabani.
Kwa hivyo yule aliyesulubiwa na yule aliyekufa na yule alivalizwa vazi la zambarau, nyekundu na samawi anaitwa nani?
Kristo.
Kumbe ni Yesu Kumbe ni Yesu ndiye alifanyaje?
Kristo. Kristo Aliyesulubishwa.
Basi mimi nimemjibu. Nimemjibu. Hakuna wawili waliosulubishwa, ni huyo. Sasa mimi nawauliza Waislamu, mada inaenda kuisha na hamjatoa andiko Yesu hakufa. Hamuoni tumewalemea hoja? Ni vile tu hamuwezi kusema. Hata vile naona mumenyamaza hapo. Naona nitaanza kubatiza one by one, one by one, one by one. Nitawabatiza mimi naona hivyo. Si unaona jana mlikuwa wengi, leo mmekuwa wachache. Sasa nafikiri ukikuja kesho hata hamtakuja kabisa, mimi najua. Sasa msomaji, sasa naomba unisaidie tafsiri ya habari ya Wahamadia ile.
mwalimu, Tafsiri ya Wahamadia.
Hey.
Hii ni Qur'ani yao wasikatae.
Nisaidie katika ukurasa wa 187 tulikuwa tumesoma.
Inasema Mili ya watu waliopigiliwa msalabani siku hiyo.
ndio. mimi Maliza.
Yesu akiwa umoja wao.
Yesu Yesu akiwa Yesu akiwa Bas, Yesu alikufa na hakuna mtu anaandiko La kusema Yesu hakufa.
umoja wao. umoja wao.
Nimeliomba tangu asubuhi halijapatikana. Tunaenda kumaliza mdahalo siku mzima, andiko hakuna. Kuanzia leo Waislamu mwanze kusema Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zenu. Msomaji, 16:25 Qur'ani.
Mwalimu, 16
25 Qur'ani.
16:25 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Qur'ani inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 16:25. Wanapoteza watu hivi ili wabebe mizigo ya dhambi yao kamili siku ya Kiyama.
Twende.
Na pia sehemu ya mizigo ya wale wanaowapoteza.
Twende.
Bila ya kuwa na ilmu.
Bila ya kuwa na elimu.
Hao wanawapoteza.
Hao wanawapoteza.
Sikilizeni.
Waislamu sikilizeni.
Ni mabaya mno.
Ni vibaya mno
hiyo mizigo mnayobeba.
Haya, dakika zangu zimeisha, asante.
Halo, halo. Bwana Yesu apewe sifa.
Umelala msikitini leo, uanze kazi yako ya kufagia msikiti. Kuadhini hapana, sauti yako bado haijakaa vizuri. Ubilali haumfai, atakuwa mfagiaji tu, mhudumu ule chooni, msikitini na nini. Waislamu takbir. Aliyesulubiwa Yesu aliyevaa vazi gani? Swali moja, majibu titiri. Sasa Dr. Sule, nikiongea mimi nongwa eh? Acheni nongwa nyinyi. Kukimwali kwa kungwi na kwa mwali kuliwe. Imepinya eh? Dr. Sule, imepita hiyo eh? Dr. Sule, dakika 3. Mwenyekiti upande wa Kristo anambia niwakumbushe. Dr. Sule anauliza swali la nyongeza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza Ndacha kuna kitu hajakielewa. Ufunuo 17 na kuendelea, aya ile wala haimzungumzii Yesu. Inamzungumzia mwanamke nyikani. Na mwanamke anayezungumzwa pale, usinichokoze, unanijua. Unajua mimi nimesoma theolojia na najua ule ni utawala wa Roma. Ukitaka nianze kulitaja kanisa na ule utawala, tutafungiwa mkutano. Unajua ule ni utawala wa Roma. Ellen Gabriel White na vitabu vya Sabato vyote ikiwemo Danieli na siku zetu na kitabu cha Ufunuo na tafsiri. Unajua kuwa pale nazungumzia utawala wa Kiroma, wala hahitaji mavazi ya Yesu. Lakini la pili alisema zambarau na samawi zote ni rangi moja. Ukiuliza Google, hii ndiyo rangi ya zambarau. Nafikiri wote mnaiona. Kila mtu aingie Google aone hii ndiyo zambarau. Lakini ukiuliza Google hapo sasa hivi rangi ya samawi ni hii hapa. Hii ndiyo rangi ya samawi. Tena imeandikwa rangi ya samawi ni ipi? Biblia Kutoka 36:7. Rangi ya samawi hii hapa. Hakuna rangi ya zambarau na samawi kuwa ni rangi moja. Usichanganye maneno. Unachotakiwa kufahamu, jua ukweli. Mimi ninachotaka kuuliza katika hili ni maandiko matakatifu ya Qur'ani ndiyo yananiongoza. Qur'ani Qur'ani sura ya 4 aya 157. Mungu anasema wanahitalafiana katika hilo jambo la kumuua Yesu, hawana uhakika nalo. Miongoni mwa ikhtilafu juu ya vazi alilovaa Yesu kabla hajakaa msalabani, Mathayo anasema Yesu alivalishwa rangi nyekundu. Yohana amini Marko anasema alivalishwa rangi ya zambarau. Sasa nataka kujua. Sasa.